Ijumaa itakuwa siku ya kitaifa ya kumwomboleza mwendazake hayati rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya Mwai Kibaki. Kibaki ataombolezwa na kuzikwa kulingana na sheria zilizopo kuhusiana na mazishi ya marais hapa nchini. Hata hivyo, sheria na itifaki hizo ambazo zimefuatwa tangu Wakenya walipoomboleza kifo cha rais mwanzilishi Jomo Kenyatta zimevunjwa mara mbili wakati wa mazishi ya Wakenya maarufu kama vile Profesa Wangari Maathai na pia mkewe Rais marehemu Bi Lucy Kibaki. Tupate taarifa hiyo ambayo imeandaliwa Risk Kimathi.
Aliyekuwa mama taifa na mkewe Rais Mwai Kibaki, Mama Lucy Kibaki, alipoaga dunia mwaka wa 2016, alifanyiwa maombolezi na mazishi yaliyofuata baadhi ya itifaki za mazishi ya marais, licha ya kuwa Mama Lucy hakuwahi kushikilia ofisi hiyo. Kulingana na sheria, ili Wakenya ambao hawajashikilia ofisi ya urais kufanyiwa mazishi sawa na atakayofanyiwa Rais Kibaki, inahitajika Baraza la Kitaifa la Ulinzi kuidhinisha itifaki hizo zifuatwe. Mshindi wa tuzo la amani la Nobel Profesa Wangari Maathai alipoaga dunia mwaka wa 2011, Rais Kibaki alitangaza kuwa Profesa Maathai angezikwa kwa itifaki zinazofuatiwa wakati wa mazishi ya marais, ikiwemo siku rasmi ya kitaifa ya kumuomboleza mwendazake, idadi fulani ya risasi kufyatuliwa katika hafla ya mazishi yake pamoja na itifaki zingine. Aliyekuwa naibu rais Kijana Wamalwa pia alilazwa kwa mtindo huo wa kirais alipoaga dunia. Sawa na Rais Moi aliyezikwa miaka 2 iliyopita, mwili wa Kibaki utabakia bungeni kwa siku 3 kuwapa nafasi wananchi kuuona na kutoa heshima zao za mwisho kwa rais huyo. Rais mwanzilishi Jomo Kenyatta alikuwa wa kwanza kulazwa kwa muda ili umma uone mwili wake, ijapokuwa yeye alilazwa kwa siku 10 mfululizo ikilinganishwa na marais Moi na Kibaki waliolazwa kwa siku 3 peke yake. Sawa na marais wa awali, hafla ya mazishi ya Mwai Kibaki inatarajiwa kuhudhuriwa na viongozi kutoka pembe zote duniani, hasa ikizingatiwa kuwa wakati Kibaki akiwa rais, uhusiano wa Kenya na jamii ya kimataifa ulinawiri. Waris Kimathi, Look Up TV, Nairobi.